Maadui wanaorganize manifestation, yaani Uvira mzima kabisa, Uvira mzima hii huko Kavimvira, yaani kabisa ni hatari mpaka Gasita atoke aende.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, comment and share kwa watu wengine, au jabone kwa lugha ya Kifaransa, tuweze kuwasalimia popote mlipo wasikilizaji wetu wazuri wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia kwa washabiki wote wa chaneli ya Muteba TV, kuna watu kwa kweli kabla hawajalala hawajafanya chochote mpaka wafungue kwanza channel ya Muteba TV, waone mapya, waone mbichi ambayo inapatikana pale kwenye channel ya Muteba TV. Tuweze kuwashukuru sana kwa support na ambao na sisi pia tunawaahidi tutazidi kupana taarifa za ukweli na taarifa za uhakika kupitia channel yako zaidi ya Muteba TV. Leo tuna taarifa nyingi zinazopatikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo za Bukavu, maeneo za Goma, maeneo za Uvira ambapo kumewaka moto sasa hivi. Kila jicho na kila sikio linaangalia na kusikia maeneo hayo ya DRC Uvira. Lakini pia siasa zinazotamba moto maeneo za Kinshasa, tuna taarifa hizo siku ya leo. Channel ni Muteba TV na mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye wanakupa taarifa moto moto kupitia channel ya Muteba TV. Lakini ofisi zetu ziko fasi nyingi tu sana. Tuna ofisi maeneo za Burundi, Bujumbura, lakini pia tuna ofisi zetu za Muteba TV ambazo ziko maeneo za Uvira, lakini pia na Tanzania, tukiwa tunajiandaa kuweza kuingiza channel yetu zaidi ya Muteba TV. Cha kufanya, endelea kusambaza, kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Majina naitwa ni Muteba. Kwa sasa nafikiri mitambo yetu imekaa vizuri. Mitambo inapokaa vizuri, na sisi pia tunasikia raha na pia mtazamaji wetu anasikia raha na kusikia taarifa zetu za habari. Karibu sana, tunaanza na taarifa zetu za habari maeneo za Bukavu. Kila ambacho kimejiri leo siku ya leo maeneo ya Bukavu, M23 wamefanya mkutano mkubwa maeneo hayo ya Bukavu. Tutakwenda kuambia kila ambacho kinachoendelea. Lakini habari zingine, Uvira moto, maandamano yametanda. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, Uvira maandamano tangu siku ya jana, masasi imelala inalia, hali inakuwa ni ngumu, watu hawatereki biashara, soko hazilemi, huku wakitaka General Kasita aweze kutoka pale Uvira na kurudi mahali alipotoka na apelekwe maeneo zingine. Lakini habari zingine ambazo bado tunazo hapa maeneo za Goma, kile ambacho kinachoendelea, General huyu Corneille Nangaa ambaye ni muasi wa M23 ameweza kutoa kauli nyingi sana baada ya kuonekana Constant Mutamba kuweza kufungiwa huku akiwa anaumwa. Lakini pia habari zingine ambazo tutakao kwenda kuzungumza katika siku ya leo, maeneo za Kinshasa, Constant Mutamba amehukumiwa kabisa. Tulikuwa bado tunaacha kuzungumza taarifa hizi kwa sababu unajua sisi huwa tunapenda kwanza habari tuifuatilie, tujue ukweli uko wapi. Baada ya kuhukumiwa hiyo tarehe 2, lakini watu wengi sana wameweza kusema mambo mengi sana ambayo yanaonekana pale DRC. Lakini leo tutakwenda kupa ukweli kuhusu hukumu ambao Constant Mutamba ameweza kwenda kuhukumiwa. Je, amefungiwa nyumbani kwake au amefungiwa wapi? Wengi wanasema hawezi akapelekwa kwenye gereza kubwa la Makala, na wengine wakisema kwamba amefungiwa kwenye villa au kwenye nyumba nzuri tu ili asiwezi kutoka, lakini hatakuwa gerezani, na wengine wakisema kwamba atakuwa nyumbani kwake. Lakini pia tunaweza kushuhudia malalamiko na vita ambayo ya kisiasa inazidi kuguswa, ambayo inajumuisha viongozi ambao unaona tumeweza kuwaweka hapa. Hawa ndio viongozi ambao hali inakuwa ni tete pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna wale ambao wanahusiana na serikali kabisa ambao ni wazalendo na kile ambacho kinachoendelea. Lakini habari zingine ambazo tunazo, tunarudi sasa kwenye taarifa zetu za Bukavu, kile ambacho kimeendelea, kisha tutakuja kufuata mrorongo wa taarifa zetu za habari na kile ambacho kinachoendelea. Majina naitwa ni Muteba. Baada ya kusikiliza muktasari wa habari, karibu sasa kwenye taarifa zetu za habari na au habari kamili kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Habari zetu kamili maeneo za Bukavu, kila ambacho kimejiri tangu jana mpaka siku ya leo, imeweza kuonekana ya kwamba M23 wamefanya kikao na kukamata vijana. Wameweza kufanya kikao kikubwa sana pale Bukavu, na wameweza kuingia na malori wakiwa wamejaa wanajeshi wa M23, lakini pia na kufanya kikao hicho na kuweza kuzuia vijana wengi sana tena wamekamatwa. Na baada ya kumaliza kikao hicho Wameweza kuelekea maeneo za Nyangezi na maeneo za Kamanyola na kule Luvungi. Hebu tufuate kwanza taarifa kidogo tu kupitia maeneo za Bukavu, tutakuja kurejea kwa kila ambacho kinachoendelea.
Kukotea hapa shonde kule, kukotea wale wanamke kule na mwanana yule yuko kule pembeni. La situation qui se passe chez Maria Kachelewa. Ajabu. Ujuge sasa huku ndio utaona ba mwanana. Bako wanatenga kondoo na mbuzi. Kibambasi tuna mubalama kumwisho.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaporejea kwenye studio zetu za Muteba TV tukupashe yale ambayo bado yapo mabichi kabisa, habari mbichi ambazo ziko hapa. Taarifa hizo ni zimetoka hapo Bukavu, na baada ya M23 kumaliza kikao chao wameweza kushika vijana wengi sana ambao waliweza kuwapeleka. Lakini pia je, kikao hicho kilikuwa ni cha mkazo au vipi? Watu walijitolea na vijana wanajua wanatafutwa, lakini baadaye tena samani wameweza kujielekeza kwa hicho kikao, na baada ya hapo wamezoa vijana wengi wengi, lakini baada ya hapo tena wameweza kujielekeza maeneo za Kamanyola na maeneo mengine. Kwa hiyo tuweze tu kuambia kwamba sisi wazalendo tupo imara. Haiko vikosi vya kwanza wao kuja, haviko vikosi vya kwanza kuingia Kamanyola, haviko vikosi vya kwanza kwenda kwamba tunakwenda kukamata Uvira, lakini mpaka sasa wanaenda wanaisha, wanaenda wanaisha. Hata mkijipanga namna gani, sisi tupo imara kama wazalendo na wazalendo wote kwa ujumla tupo imara. Tunajua ni siasa ambazo zinaendeshwa na watu hawa ambao tunazidi kuwaona, tunawajua, ni kwamba Uvira ipo imara na kile ambacho kinachoendelea. Karibu sana kwenye taarifa zetu zingine za habari na habari zingine ambazo zinazoendelea maeneo za Uvira. Ndugu msikilizaji, maandamano makali sana yameweza kuripotiwa huku masasi ikilia siku ya tano sasa hivi, migomo kabisa, hakuna soko, hamna activity yoyote, mipaka imefungwa maeneo hizo za Uvira, huku wakimdai tu huyu Kasita huyu ambaye ametumwa maeneo za Uvira awezi kutoka. Wazalendo wanasema bado wanaandamana tu kwa kawaida, lakini baadaye itakuwa ni vita kali kali sana. Wameweza kufanya maandamano wazalendo pamoja na raia, lakini masasi imeshinda jana inalia usiku mzima, masasi inalia. Lakini siku ya leo ya tarehe 6 kuna kaafadhali kidogo tu ambako kapo, lakini bado General Kasita, je, ameshatoka au hajatoka? Hiyo ndo maswali ya watu wengi sana ambayo wanazidi kujiuliza, je, ameshatoka Uvira au hajatoka? Lakini tumeona vyombo vingine vya habari vimechapisha habari kwamba ametoka, ametoka usiku, ameshakimbia, ameenda. Lakini hizo taarifa kama sisi cha channel ya Muteba TV, samani kama chaîne ya Muteba TV hatujathibitisha kwamba General Kasita ametoka, lakini bado hajatoka kabisa maeneo hayo ya Uvira. Angali pale kwa sababu alivyoingia tumemuona na alivyotoka hatujaona. Kwa hiyo kifupi ni bado tunafanya utafiti tujue kwamba bado yupo au hayupo, lakini kwa taarifa kamili kwamba yeye bado yuko Uvira kwa kile ambacho kinachoendelea. Lakini General ya Muhuri Yakutumba, General Yakutumba ambaye yuko pale, mkurugenzi wa wazalendo wote, ameweza kufanya kikao kikubwa sana maeneo za Uvira na wazalendo wote, viongozi wote wa wazalendo, lakini pia isitoshe na maire de la ville na mkuu wa mkoa walikuwa na mkutano mkubwa, kikao cha ajabu. Tukaenda kuwekea video ambayo itapatikana hapa mbele, kila ambacho General Yakutumba aliweza kuzungumza na kila ambacho kipo kwa ajili ya Kongo. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana na kusema kwamba Kongo wanajua waliuzisha tayari. Kongo aishauzisha tayari, lakini kwa vile wao ni wazalendo na ni watu imara ambao wapo wanazidi kutetea nchi yao au nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kongo haiwezi ikauzishwa kinamna hiyo, ni lazima tagomboa. Na kama sisi ni wazalendo na kama ni wazalendo wamekamata silaha, Ni kwa sababu ya kutetea nchi na kugomboa nchi na udongo wa mababu zetu. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Mimi ni mtangazaji wako ambaye naitwa ni Muteba, ambaye tunazidi kukupa habari moto moto. Baada ya vyombo vyetu kuharibika, tulikuwa tumesuasua kidogo, lakini kwa sasa tunakupa habari. Nafikiri kila kitu kiko salama. Tufate habari moja kwa moja kutoka Uvira. Tutakuja kurejea kwa kile ambacho kinachoendelea, tuone namna watu wanavyoandamana, lakini pia tuone namna gani General Yakutumba alivyohutubia taifa maeneo za Uvira. Tutakuja kurejea.
Ona watoto Uvira, batoto Uvira, Kavimvira yuko napita. Ni hatari. Aseme nani atoke huyu nani Gasita, ni hatari na Yesu we. Ona watoto Uvira, ona Uvira. Ase Gasita atoke aende, Gasita atoke aende. Manifestation sasa inageuka, tuko Kavimvira, asema aende kabisa, yani ni hatari mpaka aseme aende, yani aseme aende kabisa, yani mpaka aseme atoke aende. Manifestation inaingia sasa Uvira. Mamadou anaorganize manifestation, yani Uvira mzima kabisa, Uvira mzima hii huko Kavimvira, yani kabisa ni hatari mpaka Gasita atoke aende. Batu banalala chini, Gasita aende. Yani batu banalala chini, ni hatari sana mpaka Gasita aende, batu banalala chini, batu wanasema mpaka Gasita aende. Sasa ndio hivi na bazalendo na population baboi Gasita, baboi Gasita, baboi population ya Uvira, baboi Gasita. Omoni na video yo peuple congolais, bazalendo pamoja na population, yani banakatala na batoto bote, inakuwa manifestation pacifique sasa, inakuwa manifestation.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunapoendelea, yani hayo ni maandamano makali ambayo yalifanyika maeneo za Uvira. Kama mlivyoona, watu wamejaa barabara, watoto, wamama, vijana, wazee, wazalendo wote wameandamana kwenye mji mzima wa Uvira na kusema haitakiwi kabisa General Gasita au maeneo za Uvira, na kama sio hivyo mapambano yataripotiwa kabisa muda sio mrefu ya kati ya wazalendo na hao FARDC, baadhi ya FARDC ambao walituma huyu jamaa ambaye aliuzisha Goma, aliuzisha Bukavu, aliuzisha maeneo, haikubaliki haje maeneo zile za Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hebu tufuate taarifa kupitia Uvira na kile ambacho General Yakutumba aliweza kuzungumza kwenye mkutano mkubwa. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari na kile ambacho kinachoendelea. Atakayezungumza hapa ni General Yakutumba.
Mheshimiwa Maire de la Ville, tunashukuru sana wakati unatupatia parole kwa kuleta point de vue yetu vis-à-vis ya situation tuko nayo Uvira ya ville morte. Sisi hatutakosa kuzungumza kuhusu situation hii ya leo. Il est vrai que wazalendo walichukua silaha sababu ya kupambanisha adui. Mission yetu kubwa ni kukomboa nchi hii. Hatutapenda sisi wakati tuko katika kazi ya kukomboa nchi, nyuma yetu tena tunakuja kuona tunapewa watu wengine ambao tayari waliuzisha nchi, waliacha wanauzisha. Uvira oye! Uvira oye! Munajua kama tusikilizane, munajua kama Uvira njo.
Tunapaswa protéger Uvira kama vile jicho letu. Bukavu kuna viongozi waliacha wanauzisha Bukavu, na mpaka leo wengi miongoni mwao wako katika gereza huko Kinshasa. Lakini ajabu tukunaendelea kuona sisi wazalendo, watu ambao waliuzisha miji mikubwa Bukavu, Goma, nafasi zingine, leo wafike hapa kusema kwamba wanawapeleka Uvira waongoze jeshi Uvira, wacollaborer na wazalendo ndani ya shamba la vita. Ndio maana sisi wazalendo tulisema waziwazi na tuko naendelea kusema waziwazi kwamba yule kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la General Gasita, hatumutaki hapa Uvira. Wazalendo oye! Wazalendo oye! Sababu yetu kubwa iko hivi: wakati wanaacha wanauzisha Bukavu, Gasita alikuwa jenerali miongoni mwa majenerali ambao walifanya mitingi hapa Luvungi, na wakasema kwamba muachie M23 ipite. Leo Gasita alikuwa Kindu, Gasita alikuwa Kindu. Kindu hakupenda kuona mzalendo na macho. Ni mwai masiku mbili ilipita, anaua wazalendo Kindu, presque vingtaine de wazalendo walikufa kule, wengine walibakia wablessés. Watu wa Kiusi le 14 août hapa mwai 2025 apendi kuona wazalendo leo hii.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunapoendelea na taarifa zetu za habari, nafikiri hizo ndizo habari ambazo zimetoka Uvira kwa General Yakutumba kwenye mkutano mkubwa sana ambao umeweza kufanyika maeneo zile za Uvira. Lakini mpaka sasa maandamano na mgomo baridi bado unaendelea, ikiwa tayari ni siku ya tano. Mgomo huu ukizidi kuendelea na wazalendo wakizidi kuonesha ya kwamba hawako tayari kutumika na huyu Gasita maeneo hizo za Uvira. Lakini pia na raia wote wameunga mkono wazalendo na baadhi ya FARDC wako pamoja na wazalendo. Tunaendelea na taarifa zetu za habari. Tunaingia moja kwa moja Kinshasa kwenye kifungo kikubwa sana ambacho huyu Constant Mutamba ameweza tayari kuhukumiwa tangu tarehe 2 mwezi wa 9 pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mpaka sasa imesadikika kwamba hajapelekwa mahabusu wala hajapelekwa kwenye kasho yoyote wala hajapelekwa gereza lolote. Wengi walikuwa wanategemea kwamba atakuwa ameenda Makala kwenye ile gereza kubwa sana la wafungwa, lakini bado hajaenda pale. Na wengi walikuwa wanafikiria kwamba atakuwa amefungiwa nyumbani kwake kifungo cha maisha, bado haiko kwake. Na wengi walisambaza villa moja, moja nyumba nzuri kwamba amefungiwa pale, bado haiko pale. Lakini imesadika kwamba amefungwa sehemu nyingine ambapo sio kasho wala sio nini, aliwekwa pale. Na mpaka tunavyoongea na nyinyi hapa bado angali pale. Maisha yake ya Constant Mutamba ni magumu sana kwa sasa hivi. Kumbuka ana sumu mwilini, lakini pia ana vidonge anavyovitumia, na kuanzia sasa amefungwa kama vile hakukuwa kiongozi. Amefungwa bila huruma, amefungwa bila huruma, bila huruma kabisa, samani, bila huruma. Amefungwa kama vile mmoja mtu ambaye alikuwa sio kiongozi, hajulikani hata kiserikali, na watu wengi wanasema kwamba amefungwa kifungo cha kisiasa kwa sababu wameona ana nguvu kubwa, anaweza kawa kuja president. Amepigwa miaka 3, nafikiri kila mmoja anajua amepigwa miaka 3 gerezani, lakini bado gereza hajaenda. Lakini mahali anapolala analalia bench, yani analalia bank. Tunaposema bench, bench ni bank, analalia bank hapo, anajikunja na baridi na kila kitu na magonjwa. Na tunavyoongea hapa ugonjwa wake umepanda vibaya, Na hajaenda hospitali na hakuna vidonge anavyovitumia. Lengo lake ni kwamba aweze kufa, ndivyo wanavyotaka, kwa sababu ni vifungo vikubwa sana vya kisiasa vinavyoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoongozwa na watu wengi sana. Joseph Kabila pamoja na wakina Kagame na wengine wote wametoa pesa nyingi sana ili huyu Constant Mutamba aweze kufungwa kabisa na hasionekane. Amepigwa miaka 3 gerezani, hasifanye chochote na kazi au anafanya kazi ngumu. Sasa mtu ambaye anaumwa vile atafanyaje kazi ngumu? Anataka afe, na akitoka hapo miaka 5 hasiweke jina lake kwamba agombee wala asijiingize na vya siasa. Ndicho kile ambacho wameweza kukisema pale mahakamani, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini watu wengi sana wanaona huyu President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na yeye iko kabisa kwenye habari hii ya Constant Mutamba. Kama Kabila alitoa pesa akapatisha wale majaji, ametoa pesa amepatisha wale wote. Tuongee kwanza sisi wenyewe kwanza hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama Kabila alitoa pesa akapatisha wale majaji, akapatisha wasoda, amepatisha mpaka Joseph, ametoa hizo pesa mpaka kwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kwa president. Hizo pesa zijamfikia, mbona na Tshisekedi na yeye amekaa kimya? Kwa hiyo kufuatana na jinsi wamemnyanyasa hapa jeunesse wote, sisi vijana wote kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45 wote ni vijana, hawako kabisa tayari kuungana mkono na serikali kwa sababu wameweza kumuonea Constant Mutamba. Na tunavyoendelea na nyinyi hapa ni kwamba hajapelekwa popote, bado namtafutia gereza ambalo atakwenda kumtupa. Je, atafungiwa nyumbani au atafungiwa tu sehemu nyingine au atapelekwa kule Makala na magonjwa ambayo tayari yamemkamata? Channel ni Muteba TV na kila ambacho kitakachoendelea tutakuja kukuambia kwenye taarifa zetu zingine za habari. Usikose kusubscribe, usikose kulike, comment and share kwa watu wengine taarifa hizi za channel ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye tunaye au ulikuwa naye hapa kwenye matangazo haya ya jioni kupitia channel ya Muteba TV. Chao.